Katika kipindi chetu cha leo tunaangazia sarufi na matumizi ya lugha, silabi. Maana ya silabi, silabi ni pigo au tamko moja la neno. Kwa mfano katika neno mti tuna silabi mbili, tunatamka kwanza m kisha ti. Kwa hivyo tuna silabi m na kisha silabi t. Kwa hivyo silabi ni pigo au tamko moja la neno. Tuangazie miundo ya silabi. Kwanza tuna silabi za irabu pekee. Mfano katika neno oa tuna silabi mbili, tuna o na kisha a. Kwa hivyo silabi ya kwanza o imeundwa kwa irabu pekee na ya pili a kuundwa kwa irabu pekee. Silabi za konsonanti pekee, tukiwa na neno mtu. Neno mtu lina silabi mbili, tuna silabi m na kisha tu. Silabi m imeundwa kwa konsonanti pekee. Mfano mwingine tuna mkono. Neno mkono lina silabi tatu, ila silabi ya kwanza m ndiyo silabi ambayo imeundwa kwa konsonanti pekee. Silabi za konsonanti na irabu. Neno dada tuna silabi mbili, tuna da kisha da. Kila silabi imeundwa kwa konsonanti na irabu. Neno sikia lina silabi tatu, silabi si, silabi ki na silabi a. Lakini silabi si na ki zimeweza kuundwa kwa konsonanti irabu kwa kila moja. Tuna silabi mwambatano wa konsonanti, konsonanti na irabu. Mfano, neno mwalimu lina silabi tatu, lakini silabi ya kwanza mwa imeweza kuundwa kwa konsonanti, konsonanti na irabu. Silabi za konsonanti, konsonanti, konsonanti na irabu. Mfano, gwena. Neno gwena lina silabi mbili, tuna gwe kisha na. Silabi ya kwanza gwe imeweza kuundwa kwa konsonanti, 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 irabu. Litazame jedwali lifuatalo ambalo linaonyesha muhutasari wa miundo ya silabi.